Chota Chama, Jonas Mkude, Bwalya anauacha tena kwa Clatous Chota Chama, ajaribu kunyunyiza ndani huko, nafasi kwa Simba! Offside. Alikuwa kwenye eneo la kuotea kwa mujibu wa line 2. Pasi ya Clatous Chota Chama ilikwenda kumkuta Bwalya. Saidi Hamis Juma Ndemla, Luis Miquissone, offside. Zilipigwa pasi nyingi sana. Hii inakuhitaji ujasiri kusema ilikuwa ni offside. Hata hii inakuhitaji uwe na mabavu kama vile Twaha Kiduku.
Angalia ile pasi aliyokwenda kupiga Saidi Ndemla. John Bocco wakati pasi inapigwa kwa kweli alikuwa, ngojea wakati utarudia ndio utaona wakati pasi inapigwa alikuwa wapi. Wakati pasi inapigwa, wakati pasi inapigwa, wakati pasi inapigwa walikuwa wako sawa sawa.
Hii hapa unaweza kuangalia walikuwa wako
Wakati pasi inapigwa kati ya mlinzi wa Mwadui na wakati pasi inapigwa hapo walikuwa wako sawa sawa, alikuwa yuko onside wakati pasi inapigwa.
kati ya mlinzi wa Mwadui pamoja na John Bocco. Bocco.
Sasa ukiangalia alivyo move baada ya, kwa hiyo hiyo ukiangalia it was supposed to be a goal kwa sababu wakati pasi inapigwa alikuwa yuko onside.
Hebu rudisha nyuma
Yaani
Wakati pasi
kama
ukiangalia
inapigwa, yeah,
mmeamua wenyewe wenyewe.
mlinzi wa mwisho wa Mwadui alidelay.
mlinzi wa mwisho, yeah, hapo wakati pasi inapigwa walikuwa wako sawa sawa.
Kwa sababu wakati kama mpira hujapigwa walikuwa wako sawa. Lakini kwenye maamuzi ya kwenda au kutoka Bocco anakuja na wai.
Hebu
Hapo angalia
Wakati pasi inapigwa
Mgeveke na hapo na
na John Bocco walikuwa wako sawa.
na John Bocco, wakati pasi inapigwa, wakati pasi inapigwa walikuwa wako sawa sawa. Kwa hiyo hata aliyepita akaenda kwenda kufunga, of course, yeah, ndio ngojea mpira wakati unakwenda utaona.
Ni mwenye Bocco. Amekwenda ametoka naye.
Kwa hiyo wala haikuwa na
Miquissone ametoka nyuma.
okay.
shida, wala haikuwa
Kwa ni clear goal hilo.
It was clear goal.
Tukio nyingine ama offside nyingine
na shida.
Hiyo.
2-2 eh?
Lingine ilikuwa ni ya Ndemla.
No.
1-0.
1-0.
Tafsiri sisi tumepitia
Sawa. Nimeuliza tu, usitumie nguvu
Bado ni 1-0,
mapitio ya
kubwa.
1-0,
televisheni.
Nimeuliza tu.
1-0.
Tumepitia mapitio ya televisheni. Kama tungekuwa na tunatumia VAR.
Chama
Tungekuwa tunatumia VAR, pengine tungeweza labda kushawishi. Lakini matumizi ya VAR bado hatujaanza kutumia sisi. Tunatumia kwa Afrika
angalia ule mpira inakwenda pasi kwa Bwalya, anatoa pasi kwa Ndemla, tena kwa Miquissone.
kwa Ndemla. Ya, sasa muangalie Ndemla wakati pasi anapigwa kutoka Bwalya, muangalie Ndemla wakati pasi inapigwa kutoka kwa Bwalya.
Na yenyewe ni goli. Mpira ulianza kurushwa hapo, angalia.
Anza muangalie Ndemla wakati anapewa pasi alikuwa yuko sehemu gani? Kwa sababu kubwa ni kuangalia wakati Ndemla anapewa pasi alikuwa yuko onside au offside.
Angalia hapo. Hapo.
Wakati Ndemla anapewa pasi.
Stop, stop. Unaona hapo? Huyu hapa kuna mlinzi wa Mwadui ipo, kuna mlinzi mwingine wa Mwadui pale, wako kwenye mstari mmoja.
Kwa hiyo
Yaani kama ni makosa alikuwa hapo kwenye sehemu ya katikati. Kulikuwa kuna poor marking katikati.
yeah. Yeah,
Ambao wakaenda kuacha space, inapigwa pasi katikati, mtu anapita, anakuja nani?
Hapo alo offside ni huku mshambulia
kwa hiyo wakati Ndemla,
Yuko huko nyuma
beki ambaye amekaa na Bocco.
yeah, kwa hiyo by the time Ndemla anapewa pasi hakuwa offside.
Kwa hiyo ndio maana anakwenda na Miquissone anakwenda anapewa mpira.
Okay.
Yeah.
Sawa, hiyo ni mechi kati ya Simba na Mwadui na tumejiridhisha kwa pamoja kwamba magoli yote ambayo yamefungwa kipindi cha kwanza yale
Mipira iliyoingia nyavuni, ili goli litafsiriwe kwamba goli lazima mpira uanze katikati ya uwanja.
Ilitakiwa lazima mwamuzi.
ndio.
Kwa hiyo ni mipira iliyoingia nyavuni.
Kwa mipira yote ambayo imeingia nyavuni
Tafsiri ya goli ni mpira ulioingia nyavuni kwa mujibu wa sheria. Ndio tafsiri ya goli.
umezungumza kama mwalimu mkuu.